Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, na kualika tena, karibu katika kisiwa cha siasa. Ni kisiwa cha siasa, tunazungumzia masuala ya siasa kote kote hapa nchini na pia nje ya nchi. Na kumbuka kwamba unatazama ENTRONIX TV, ipo chini ya ENTRONIX Media. Angalia kwenye mitandao zetu za kijamii, ukianza ENTRONIX TV, ENTRONIX Media pale YouTube, ENTRONIX Media, alafu pia kwenye mtandao wangu wa kijamii niite Papa Chiteri ama ukipenda Honorable Ongala Alfred Chiteri pale kwenye mtandao wangu wa Facebook. Na leo tupo na mgeni wetu kama kawa kama shwari,
Siku zote mfalme wa anga Mike De Santos.
Falme wa Wanga Mike De Santos. Leo tunakutana kwenye kisiwa cha siasa.
Naam, nipo tayari kujua ni yepi umetuandalia leo.
Upo tayari? Mhm. Asante sana mtazamaji, kakitako manake sasa ndipo tuseme kwamba mwanzo mkoko umealika maua. Tunaanza na siasa za magharibi, magharibi mwa Kenya.
Magharibi mwa Kenya. Kulikoni?
Tunaanza na Etenje Ward, miundo msingi ya mwakilishi wa wadi wa Etenje Ward, tunamzungumzia Eddie Obwaka.
Naam, naam.
Je, ni kwa asilimia ngapi unaweza kumpa Eddie Obwaka kwa sasa?
Baada ya uchaguzi alipeana ahadi mingi sana kwa wakazi, akawa anawaahidi ya kwamba maji watakuwa wanayapata mlangoni, mambo kadha wa kadha, wale ambao mama ambao wamefiwa atakuwa anafidiwa, atakuwa anapiga support.
Mhm. Mm.
Pia alikisia pia kukuza talanta wakati alipokuwa akiwania kuwa mwakilishi wadi Etenje Ward. Lakini kwa sasa unapoangalia miaka 2 ambayo amefanya kazi huyu Eddie Obwaka akiwa ni mwakilishi wadi wa Etenje Ward, kuna mengine ambayo hajatimiza. Kwa mfano tunapozungumzia suala la maji, alikuwa amesema kwamba maji yatakuwepo kwa mlango.
Mm.
Sasa mpaka sasa hilo jambo halijatimizwa na hatujapata habari ambazo zinaweza kuaminika kwamba it is being worked on it.
Timizo. Na sasa tukizungumzia hapo Mike, kwa sababu naona kwamba maji yameanza kuingia katika upande wa Nyapeta.
Naam, ni project ambayo alisema yeye, na mpaka sasa kama project imefikia Nyapeta, so inamaanisha kwamba mbona ilisimama?
Mm. Mm.
Ni swali ambalo lazima tujiulize, na kama itafika maeneo mengine ni lini watu watapata maji kwa haraka ama wataendelea kuwa na subira?
Mm.
Na wajua unaweza kuwa na subira baadaye kuponze.
Mm.
Sasa sina habari ama sijakuwa na mwafaka niseme kwamba tuna uwezo wa kupata maji sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa maji hayajafika.
Hajafika.
Naam.
Na mnamo tarehe 14 Mei mwezi wa 5 mwaka 2024, Mizani Africa walitoa kwamba the top 10 performing MCAs katika kaunti ya Kakamega, na tukizungumzia tu Etenje Ward, tunamzungumzia Eddie Obwaka yupo nafasi ya tano na asilimia 56.2.
Naam.
Anafanya kazi, inaonyesha kwamba yeye anafanya kazi
Kile ambacho naweza kusema ni kwamba wanaotoa hizo tuseme hizo asilimia,
asilimia.
kuna mechanism ambayo wanatumia kuangalia kwamba kama huyu mtu anafanya kazi au la.
Mm-hmm.
Lile ambalo naweza kusema maybe lilimpa nafasi ya yeye kuwa namba 5 ni kwamba huo mradi wa maji, wajua hata kama hajaukamilisha lakini upo
Mm. Mm-hmm. Mm. Ehe. Mm. Ya upo, ya upo
na kuna uwezekano wa kufanya nini, wa kukamilika kabla maybe kufikia uchaguzi wa 2027.
kukamilika. Mm. Mm. Mm.
Alafu jambo la pili ni kwamba amekuwa akisaidia kina mama wale ambao wamefiwa, wale ambao unapata maybe mtu wako ameaga dunia, unapata anasaidia kwa kupeana gari la kubeba mwili na pia anasaidia familia kwa hapa na pale.
Mm. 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 Naam.
So vitu kama hivyo vinaleta kwamba yeye kuna vile anang'ana, japo si kwa asilimia kubwa, lakini anajaribu kulinganisha na wenzake ambao wamezubama wangali katika ile comfort zone.
Mhm. Mm. Mm. Na sasa tukizungumzia tu hapo kwa mtazamo wako wewe mwenyewe, natazama kwenye kiwambo changu kinaniuliza, je, nikuulize ahadi alizoziahidi wakati wa kampeni, je, ameweza kuzitekeleza kwa mkazi wa eneo la Etenje ama la?
Hizo ahadi hazijatimia 100%, na kutotimizwa kwa hizo ahadi mpaka sasa hatujajua ni nini.
Mhm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Huenda ni mambo ya Gen Zs, vile tumekuwa tukishuhudia maandamano hapa na pale.
Mm.
Huenda tumekuwa na Delay wanapoachilia hiyo water fund, hatujajua.
Naam.
Sasa hatujapata habari zote ambazo tunaweza kusema ya kwamba tumeambiwa ya kwamba hii na hii ilikosekana ama haikutimizwa kwa sababu ya hili na hili. Bado hajazungumza.
Hajazungumza.
Naam.
Lakini sasa haya sio kuzungumza kwa sababu yapo ground, kwa sababu nimeusema ahadi alizozitoa. Tuseme ahadi ya kwanza, maji mlangoni. Akasema kwamba tupo na ile kwamba hospitali ya Eshikulu ambayo inapatikana katika wadi ya Etenje, katika location ya Buchifi.
Naam. Naam. Yes.
Alisema ya kwamba ataipatia nini, shilingi milioni 1.500, milioni 1.5.
Nukta tano, 1.5 M.
1.5 M.
Mpaka sasa nyinyi ndio wakazi wa kule Etenje Ward.
Haipo. Mimi ni mkazi wa huko, lakini sasa kwa sababu
Hujashuhudia.
wewe ndiye ambaye ametokea kwenye ground.
Sasa hivi kama mpaka sasa halijatimia kama alivyosema ya kwamba wataachilia 1.5 M kwa ward hasa kusupport mambo na medical facilities hapo Eshikulu na halijatimika.
Halijatimiza.
Ni nini kilichofanya hilo hiyo hadi kutotimika? Ndio kile ambacho tunastahili tujiulize. Na je, watu wataendelea kuwa katika hali hii mpaka lini?
Mpaka lini?
Alafu jambo la busara ni kwamba, ama jambo la maana ni kwamba hospitali, kila mtu anapoenda hospitali ana fikira kwamba atapata matibabu, atapata afya njema, manake madaktari wako pale, kuna dawa.
Naam.
So kile ambacho ningemsihi huyo mwakilishi wadi, angalau afuatilie, ajue alichoagiza wananchi, wapate afya nzuri, wapate huduma bora pale Eshikulu Dispensary.
Naam. Na sasa kwa muonekano wako, swali la mwisho, kwa muonekano wako, je, Eddie Obwaka anaweza tena kuja mwaka 2027 akaweza kuongezewa mwaka mwingine wa miaka mingine mitano?
What I can just say for now ni kwamba when you are elected as a leader, your promises or what you've delivered to the people, it will also matter whether you will be given an opportunity or not.
Naam. Yes. Or not.
So matokeo yake ambayo anafanya pale wadi, iwapo ataendelea, kwa mfano zile ahadi ambazo alimpa, iwapo alipatia wananchi, iwapo hizo ahadi zitatimia, wanaweza kumpa nafasi nyingine, na iwapo hazitatimia, kurudisha kwake itakuwa nadra.
Naam. Naam. Itakuwa nadra. Hiyo ilikuwa wakati tunazungumzia Etenje Ward.
Naam.
Na sasa tuingie Etenje na tuingie constituency ya Mumias Magharibi, Mumias ya Magharibi kwa ujumla.
Constituency. Naam. Yes.
Tuzungumzie miundo msingi. Wakati tumuite nani, mbunge wa Mumias ya Magharibi, namzungumzia Johnson Aika, aliingia kitini, aliahidi wakazi wa eneo la Mumias ya Magharibi ya kwamba atafanya miradi. Je, miradi hiyo imefanikiwa?
Kwa sasa ukiangalia kwa umakini ya kwamba ahadi alizopeana kwa wananchi japo imefanyika, lakini si kwa 100%.
Naam.
Kwa mfano aliahidi ya kwamba kuna shule zitapata basi, na shule ambazo mimi nilishuhudia mwenyewe ni St.
Mwenyewe.
Elizabeth Lureko, St. Peter's Buchifi, ni miongoni mwa shule ambazo zilipata basi kama alivyoahidi hapo awali.
Basi shule alivyoahidi. Naam.
Lakini hata kama alifanya hivyo, kuna mengine hajatimiza.
Hajatimiza.
Mbona niseme hivyo? Ukilinganisha ama unapoweka, when you compare the constituency ya Mumias West na East,
Wanga, Mumias East.
Mumias West na Mumias East, PK Salasya, unaona kwamba PK Salasya kuna yale ambayo anafanya na ambayo haifanyiki kule.
Kwake PK Salasya.
Then kwa nini?
Kabisa.
Ama tuseme kwamba those money that allocated to Mumias East is more than as compared to that one allocated to Mumias West?
Mumias East and Mumias West? Ah, haiwezekani.
Na kama si hivyo, basi shida iko wapi?
Shida ni kwa sababu yeye mwenyewe lazima afanye kile ambacho aliahidi.
Wajua, unapokuwa kiongozi, wewe ni macho ya jamii. Unapojitolea kuwatumikia wananchi, you serve diligently. You don't want to be followed up.
Diligently.
There's only way kufuatiliwa, eti fanya hivi, fanya hivi.
Okay. No.
Kama uliagiza wananchi watawaletea polytechnic, make sure umefanya hivyo. Manake usipofanya hivyo, Kile ambacho nataka kuwasihi pia wananchi, msikubali tu mtu akija na kupatia 150 tena mnamrudisha kule. Angalia amefanya nini haswa mahali anakotoka. Amefanya nini katika wadi? Amefanya nini katika maeneo Mtu asipofanya, kiongozi yote asipowajibikia yale ambayo aliahidi, usimpe nafasi ya kufanya nini?
Bwana bunge.
Ya kuongoza tena, manake alikusaliti kwanza. Alikusaliti. Jambo la pili, anakuhonga kwa shilingi 150. So wewe utakubali shilingi 150 na baadaye uteseke pale mbeleni?
Itakuwa ngumu. Alafu tukizungumzia hapo, wacha tuzungumzie ahadi ni ambayo naweza kumbuka vizuri zaidi akiitoa ni ya kwamba taa zitakuwepo katika masoko.
Naam. Naam.
Je, umetembea tembea wewe, unajua umetoka tokea huko, mataa yamewekwa sokoni?
Ukiangalia kwa umakini, kuna soko Butobe pale ni takriban miaka 3 hamna taa.
Hamna taa.
Lakini kuna pia jambo ambalo zaidi tuangalie kwa makini, manake pale Buchifi amejenga soko ambapo shughuli za biashara zinaendelea.
Zinaendelea.
So sijajua maybe hiyo ndio nafasi maybe fedha zilitumika pale akasahau huku.
Walisema ya kwamba hamkumpatia kura ya kutosha kule Butobe, ndio maana taa kubwa haikuja. Kuna ile tu ndogo ya sola, ile kubwa haikufika.
So kama hayo ndio aliyosema eti ya kwamba watu wa Buchifu walimpa kura na watu wa Butobe hawakumpa kura, basi hayo ni makosa.
Ile kubwa haikufika.
Mbona nasema hivyo? You are elected to serve the people, not an individual, not a specific group, not an ethnic group, not a clan. These people, they elected you. Even those ones they not that vote for you, just do what you are called to do. That's what I can say for now. Sababu wewe kama sikupigia kura, wewe ndio mwakilishi wangu. Wewe fanya kile ambacho kilikupeleka kule. Hata rais mwenyewe alisema, this now the high time as a nation we work together for the well-being of our country. Na tutafanya hivyo tu pale iwapo kule tunataka tufanye yale na hapa chini tunaenda hivi, yatawezekana kweli?
Itakuwa ngumu.
So wanasiasa tunawasihi wasiwe wanaegemea maeneo fulani, eti hawa ndio walinipa kura, wale ambao kunipa kura ninawaacha. Kama ni hivyo, tunakuchuja 2027.
2027. Ukizungumzia hivyo, je, ni kwa asilimia ngapi unaweza mkabidhi Johnson Haika?
Kwa sasa, mpaka sasa naweza kumpa asilimia 40.
Asilimia 40 kwa sababu ya kutofanya maendeleo au namna gani?
Nimpa asilimia 40. Ukiangalia haswa sekta ya elimu.